Na mwangushe na kupata kwa njia iliyo maridadi sana tangia hapa tuko katika mji wa Eldoret ambapo kongamano la ugatuzi linatarajiwa kufanyika hapo tarehe 15 hadi tarehe 19, ambapo wakazi wanatu mengi ambao wanatarajia kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu. Labda tangu hapo miaka 10 iliyopita tangu kuanzishwa kwa ugatuzi ni miaka 10 hivi sasa, labda tutaweza tu kuongea na wakazi kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu watuambie labda ni yepi mazuri ambao wameshuhudia kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu na labda wanatarajia yapi hapo siku ya tarehe 15 hadi tarehe 19. Karibu sana katika runinga ya CI. Labda ukianza kwa majina yako tuambie wewe ni nani na labda ugatuzi umeweza kusaidia vipi katika kaunti hii ya Uasin Gishu.
Kwa majina naitwa Joseph Kiptanui. Mimi ni mkaaji wa Uasin Gishu County. Nashukuru ugatuzi kwa sababu hawa president ni mwenyeji wa hapa, na kulingana na hii conference ya hii nini ya Uasin Gishu County, nimeshukuru sana kwa sababu our president amefanya vizuri, kwa sababu kwa hii conference itachangia wingi ya biashara na uwezo wetu wenye hatuna makazi na wale wote the whole governors ya nini majimbo zote wakishafika pale, wakishafika hapa, hata ukiona hii Eldoret Uasin Gishu County watu wako busy wanashughulika mambo ya, ukiona hata watu wanatembea vile wasiwasi. So I thank my president and then hapa hii Uasin Gishu.
Na labda kumekuwa na visa vya ubadhirifu katika kaunti mbalimbali, labda wale ambao ni mabosi katika kaunti hizo, magavana wameweza kutumiwa kwamba wanahusika na ubadhirifu wa mali wa umma na pesa za kaunti. Labda wosia wako ni upi? Labda kaunti ya Uasin Gishu pia kumekuwa na tetesi kama hizo.
Kuna changamoto kidogo hii Uasin Gishu County, lakini kulingana na mimi, kulingana vile mimi ninavyoona sio mbaya vile, kwa sababu unaona shughuli inaendelea kawaida, watu wanafanya biashara yao, ako na shughuli tofauti tofauti. Lakini this conference ikifanyika kwa ile ugatuzi yenye iko sahihi, baada ya hapo hii town na hii Uasin Gishu County I think itakuwa fair kulingana, kwa sababu tunategemea hii town na the whole nini, even foreigners aswa the whole Kenyans, the whole tribes in 42 tribes in this Kenya ni Uasin Gishu County. Hapa ni mali ni kama Canaan. So I thank our president kwa sababu amefikiria that thing, kwa sababu conference kumbe inakujaga in two, I think 2 years. So tutumie this opportunity kwa president wetu William Samoei Ruto.
Naam, asante sana. Naam, Wangushe, umeweza tu kusikia ni wosia ama baadhi tu ya wakazi kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu wakiweza tu kutoa matarajio yao na kuweza tu kupiga heko hapo kwa ugatuzi ambao uliweza kutolewa 2010 hapo, kisha serikali za kaunti zikaweza kuundwa na kupewa ule mujibu wa kuweza kujitegemea katika kaunti zao. Na ni wosia tu wa wakazi hapo wakiweza kusema tu wanatarajia tu mengi siku hiyo ya ugatuzi ambayo itaweza kufanyika hapa tarehe 15 hadi tarehe 19. Kwa hivyo ni habari ambazo utaweza kufuatilia tu kimtasari, kisha tutakuwa tunaleta hapo mida ya saa 1. Kwako studio Wanguche, jina langu ni Emito Collins.